Ya abantu ba Ogembo, Mbuya more, asante. Oh, sitasimama vile Simba amesimama. Unajua hawa ni vijana wako na nguvu kunishinda. Kwa hivyo mimi siwezi kusimama, lakini wale wanasema mimi ni mzee, mimi nimekubali mimi ni mzee, lakini kila mtu atakuwa mzee. Wale wengine labda hawatafika. Lakini mimi ni Mungu tu, mpango ya Mungu. Na watu wa Ogembo, mimi nimekuja hapa leo kuona vile chama yetu inaimarishwa hapa, na nimeridhika sana vile nilifika na nyinyi mlitupokea. Mlitupokea hapa na furaha na vigelegele na kila kitu ya kukaribisha mgeni ambaye anapendwa. Kwa hivyo ni asante, asante sana watu wa Ogembo. Ya pili, mimi sasa ni party leader na deputy yangu ni Simba Arati. Huyu kijana Simba Arati, yeye ndio alipropose jina yangu mimi niwe party leader ya ODM. Hata mimi sikujua, kwa sababu ndugu yangu alikuwa amekufa, na siku hiyo nilikuwa airport Nairobi nikingojea mwili ikuje kutoka India, na nikaambiwa ati wewe umepitishwa kwa NEC ya ODM, ati wewe sasa ndio utashikilia, utakuwa ni party leader ya ODM. Mimi nikasema hiyo hii nini kiatu kubwa ya Raila nitaweza kuvaa kweli? Lakini nikasema basi party yetu haiwezi kuanguka, na sisi bado tuko hai, na nikashikilia na ninaendelea. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa kama nyinyi mnanipatia nguvu ya kuendelea mbele. Wangapi wamekubali niendelee? Niendelee au nisiendelee? Basi tutaendelea na program zote ambayo Raila ametuachia. Kwanza alituacha kwa hii broad based government, tuko ndani yake, na hiyo broad based government tulikuwa na 10 point agenda, na sio hiyo peke yake, tunaendelea kutafuta development ambayo Simba atawaeleza ni mpango gani ziko, lakini tunaangalia mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Tena kila kiongozi atarudi hapa kwenu kuomba kura, na kuomba kura nyinyi ndio mtaamua ni nani mnang'oa na nani mnarudisha, nani mnang'oa na nani mnarudisha. Hiyo sasa itakuwa ni jukumu yenu. Lakini sisi kama chama ni lazima tujitayarishe. Hatuwezi kungojea ati tuko kwa broad based government na tujui mwishowe huko future ya chama chetu iko namna gani. Ndio tumeamua chama yetu haiwezi kusimama pale ilikuwa, ni lazima isonge mbele. Na kusonga mbele ni kuanza mazungumzo hapa Kenya. Mbeleni hapo inaonekana haitakuwa rahisi kwa chama moja kuunda serikali bila kuleta wengine pamoja. Kwa hivyo sisi pia tumeanza tu, tumesema intention. Lakini hii intention ya kusema sisi tuko na intention ya kuanza mazungumzo imefanya watu wengine wameanza kuhara, wanaenda huko kila mahali sijui nini nini ODM. Lakini hii ODM ina haki.
Ya kufanya mambo yake na kuendelea. ODM haiwezi kusimama nini kwa nini place moja. Kwa hivyo sisi tumeanza hiyo, na hiyo tukiendelea mbele kuongea na hao wengine, tuko hapa na Simba, yeye ndio first, yeye ndio deputy party leader ya ODM. Na nyinyi mmesema yeye ni lazima awe hapo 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 kwa meza, lakini mimi nimeongeza kusema sio yeye peke yake, yeye ataleta wengine kutoka hapa pia wawe pamoja na yeye. Hatuwezi kuwa. Kwa hivyo sisi tutaendelea, na tukiendelea mbele huko ni kuongea mambo. Unajua hii serikali tuliingia kwa mlango ya nyuma, tuliingia kwa mlango ya nyuma kwa sababu hatukuipigia kura. Sio serikali sisi tulikuwa tumepigia kura. Sisi Raila alikuja kwa hii serikali kwa sababu kulikuwako masukusuku hapa na hapo, pale majenzi walikuwa wamesukuma serikali kwa kona, walikuwa karibu kutoa, lakini tukaona kutoa serikali bila kura italeta vita kwa Kenya, kwa nchi yetu. Kutoa serikali bila katiba italeta shida kwa nchi yetu. Kwa hivyo tuliona tungojee mpaka uchaguzi. Raila aliingia kustabilize serikali iendelee. Lakini sasa tunaongea sisi serikali ambayo inakuja, tunataka tuingie na mlango ya mbele. Tunataka kuongea na kujua ni nini huku ndani ya hiyo serikali iko kwa chama chetu. Na kwa hizo mazungumzo nguvu yetu itakuwa ni nyinyi. Tukijua ya kwamba nyinyi mko nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Na nyinyi vile mnaweza kutusupport ni kuimarisha chama, kuongeza usajili kwa chama, kuongeza wale vijana ambao hawajachukua vipande wachukua vipande, wale vijana ambaye hawajachukua kura wachukue kura, na siku ya kura ikikuja wajitokeze wapige kura. Bila kupiga kura hakuna mabadiliko yoyote ambayo inaweza kuja kwa nchi yetu. Kwa hivyo mimi ninawaomba mchukue kura na tuwe pamoja, tuko pamoja, watu wa Ogembo, watu wa Kisii. Mimi ninaomba mrudishie huyu kijana yetu, mpatie yeye 2 term. Simba Arati mpatie yeye 2 term. Wangapi wamekubali tumpatie Simba 2 term? Asante, asante, asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, DJ, wacha nione ambao wanatuma hawa wageni wetu na salamu wakirudi makwao kwa mkono juu. Bali ng'aki amaoka ina agandete ng'aki tiga ngondo. Ni wangapi wanatuma wageni na mikono nini?